Nikuulize wewe kwanza, huku vipi shoga yangu?
Mimi nimeolewa huku mwaya.
Umeolewa?
Ndio.
Lini tena?
Mbona miaka mingi sana.
Nakumbuka mara mwisho tumeachana kijijini.
Ndio ninachokumbuka mimi. Mara ya mwisho nimekuacha kijijini. Sasa hivi nakukuta huku mjini ndio nakuuliza vipi?
Kweli milima haikutani ila binadamu tunakutana. Mimi sina siku nyingi ila nipo hapa. Nakaa hapo mtaa wa kati. Kuna jamaa naishi naye ila bado hatujaoana.
Jamani, basi mfanye muoane.
Hata usijali.
Unajua siamini kama nimekukuta hapa sasa hivi.
Yaani mimi mwenyewe siamini kwa kweli. Yaani nashukuru kukutana na mtu kama wewe kijiji. Yaani ni kama ndugu yangu huku mjini.
Yaani Azmina, acha tu twende nyumbani nikupeleke.
Kwa kweli.
Yaani hapa safari yangu naivunja. Nirudi nyuma twende nyumbani.
Na umenenepa. Haki ya Mungu, umenenepa kweli yani.
Unataka kusema mjini kuna kunanipendezesha.
Yaani kuna kupendeza na shemeji usimwache.
Twende nyumbani kwanza. Sasa twende. Yaani siamini kama ndio ishu bwana.
Jamani.
Karibu mume wangu nyumbani. Mume wangu.
Okay.
Kuna mgeni.
Hey, kuna mgeni tena?
Ndio.
Ah,
Karibu bwana. Asante. Hapa ndio nyumbani kwangu na huyu umemuona ndio mume wangu. Sasa hivi.
salama, vipi hali?
Mashikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima.
Karibu sana.
Basi tena achia nime mikono.
Mbona una wivu kiasi kama hicho? Si shoga yako umesema umekuja nayo.
Ndio shoga yangu.
Sasa wivu wa nini sasa mke wangu?
Sawa. Mume wangu, huyu ni rafiki yangu.
Ndio.
Tumetoka kijiji kimoja.
Oh.
Yaani rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni mdogo wangu.
Ndugu kabisa huyo.
Kwa hiyo mimi naitwa kijiji kimoja.
Kimoja.
Yaani kukutana naye njiani kama bahati. Yaani mimi mwenyewe sijaamini kama nitakutana na mtu kama huyu leo.
Ah. Karibu sana Azmina.
Asante.
Karibu sana.
Karibia.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Unajua mke wangu, mtu ambaye unatoka naye kijiji kimoja mkutana hapa mjini ni ndugu kabisa.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Sawa eh? Kwake nao umeshakwenda tena.
Hapana, kwa sababu nimekutana naye tu njiani ndio nikamwambia twende nyumbani.
Amenikuta tu njiani, lakini nitamuonesha.
Basi. Basi itakuwa vizuri. Fanya mpango uende kwake. Sawa eh? Unaelewa dadangu eh?
Ndio.
Sasa mke wangu, fanya mpango naye akapate chochote kitu.
Amna.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Usiseme hivyo shemeji yangu, sawa? Mgeni akija anatia baraka katika nyumba hiyo. Au usiku akija nyumbani kwako asije kula? Eh?
Amna, ila nilikuwa
Ndio ulikuwa, lakini ndio ishakuwa sasa uko hapa. Tutilie baraka kidogo, tutilie baraka
shemeji.
Basi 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 mume wangu basi.
kidogo. Sawa?
Basi hamna shida.
Nitaenda kumpa hiyo kitu, usijali, huyo yupo. Tutakana fika jioni hapa ataenda.
Basi unakuwa unakuja kututembelea, ukipita pita unakuja kutusalimia hapa, itakuwa vizuri sana.
Basi tena tuondoke.
Basi sawa.
Sasa tupo ndani.
Mke wangu.
Nakusikiliza shemeji yangu.
Mambo vipi?
Poa, za wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa. Azmina, kwanza shukrani kwa kuthamini wito wangu mpaka sasa uko hapa. Asante sana.
Asante na wewe.
Lakini ujio wako una kitu hapa.
Ndio nipo hapa kusikiliza.
Azmina, nisamehe kwa kauli ambazo nitakuwa nimezitoa hapa kama hazitokupendeza, lakini sina imani kama hazitokupendeza.
Unamaanisha nini sasa? Kwani unamaanisha utanikosea au?
Hapana.
Sasa
Nimeweka samahani kwa sababu unaweza kuwa ninachokiongea pia kikakukera.
basi sawa, naomba uniambie maana nina shauku ya kujua.
Sawa.
Huku ni wapi? Na kitu gani kimenipata? Mbona sielewi nilipo? Na kitu gani kimetokea? Maana nakumbuka nilikuwa natokea kilabuni, lakini hatimaye najikuta nipo huku. Mbona mtihani huu?
Azmina, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye mwenye mvuto mzuri sana. Ni mwanamke ambaye mwanamume yeyote mwenye kujua hisia za kimapenzi na kumjua mwanamke mzuri hawezi akapita hivi hivi tu mema kwako. Ngela Mungu kakuumba,
Shemeji bana, twende bana kwenye mada kuu.
Mungu kakutengeneza Azmina.
Asante.
Azmina, nataka nikukabidhi moyo wangu.
Ni wako. Kivipi?
Azmina, jicho langu lilivyokuona tu mara ya kwanza limegusa hisia kali sana za mapenzi juu yako, na nimeshindwa kujizuia, na ndio maana nimekuita hapa.
Yaani ninachokisikia ni kweli au
Niko sahihi, na ndio maana nilianza kukuomba samahani kabla bado sijaanza kuzungumza.
hivi? Shemeji, wewe una akili wewe? Eh? Nakuuliza, una akili katika kichwa chako? Wewe unajua mimi yule ni nani yangu? Nimetoka naye wapi mimi yule? Eh? Isitoshe ungeniuliza basi. Eh? Mimi ni rafiki yangu. Siwezi kufanya ushenzi huu unaofanya hapa.
Azmina, sikilize basi, mimi siwezi nikakugombanisha na rafiki yako hata siku moja.
Na kama umeniita hapa, uniambia huo upuzi, mimi nipo tayari kuondoka.
Usiondoke, usiondoke. Nakuomba nisikilize ninachokiongea.
Ah, Zawadi. Ah, mambo kwema. Hebu njoo kwanza, ni shida kidogo. Zawadi. Naona kimya sana. Vipi kwenye jambo langu?
Hivi Majaliwa, nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi? Mimi nina mtu wangu na ninampenda,
Sawa, ni kweli najua hilo kama una mtu wako. Lakini angalia.
ila
Mtu wako anafanya na mimi kweli? Sikiza nikwambie. Naomba ulifikirie hilo. Mimi nakuhitaji.
Majaliwa, sikupendi, nampenda mume wangu. Sawa?
Sawa, lakini huyu mume wenyewe alivyo. Mrefu mrefu. Kwani siwezi tukaongea. Mpaka ukaenjoy.
Majaliwa, usijisumbue kuwaza vitu vya kijinga kama hivyo. Siwezi kumwacha mume wangu, ninampenda hata aweje, Mlevi, sijui chakarabu, hivyo hivyo ndio nilivyompenda.
Sawa, lakini endelea kulifikiria hilo.
Sina muda wa kufikiria vitu vya